Ni mwendelezo wa taarifa kutoka Ukraine kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Ukraine baada ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Wapo wanafunzi wa Kitanzania ambao walikwama Sumy na wamekuwa wakipaza sauti mara kadhaa wakiomba msaada. Tumekuwa tukifanya nao mahojiano kupitia AyoTV na millardayo.com wakisema wanahitaji sana kusaidiwa ili waweze kuondoka pale. Serikali ya Tanzania imekuwa pia ikitoa taarifa ya namna ambavyo jitihada zinafanyika ili kufanikiwa kuwaondoa wanafunzi pale. Tayari jitihada zinaendelea na zimeonekana kuzaa matunda. Wanafunzi wa Kitanzania ambao wamekwama Sumy nchini Ukraine wakiwa pamoja na wanafunzi wengine wa mataifa mbalimbali wanaosoma Sumy State University, leo hii wamefuatwa na magari ya Msalaba Mwekundu tayari kuwatoa Sumy na kuwapeleka katika jiji la Poltava ambalo lipo huko huko nchini Ukraine, ambako wakifika hapo watachukua treni kwenda jiji la Lviv, Ukraine, ambako ni mpaka kati ya Ukraine na Poland. Kwa hiyo wataamua kwenda Poland au wengine wanaweza kwenda Hungary. Nikukumbusha tu ya kwamba mapema leo kundi la wanafunzi 11 waliokuwa wamekwama Sumy nchini Ukraine wameonekana katika picha pamoja na balozi wa Tanzania nchini Urusi, Balozi Frederick Kibuta na maafisa ubalozi wengine, na hii ni baada ya wao kuwasili Moscow nchini Urusi salama, na hao wanafunzi ambao walifanikiwa kuvuka hadi Urusi. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Nebenzia leo hii amesema nchi yake imesitisha mapigano kuanzia saa 4 asubuhi ya leo kwa majira ya Moscow na kufungua njia salama ili kuweza kuhamisha raia kutoka miji mbalimbali ya Ukraine ikiwemo Kiev, Sumy, Mariupol na maeneo mengine nchini Ukraine. Hizi ni habari njema kwa wanafunzi wanaosoma pale Sumy wa Kitanzania na hata wanafunzi ambao sio wa Kitanzania kutoka mataifa mbalimbali. Na ni habari njema pia zaidi kwetu wa Tanzania ambao wengi wamekuwa na wasiwasi na wakiendelea kuomba wanafunzi wale ambao ni raia wenzetu waweze kurejea salama nyumbani. Tuendelee kuwaombea ili wasafiri salama. Kama unavyoona sasa hivi wanasubiri magari haya ili waweze kusafiri salama mpaka maeneo mipakani na wafanikiwe kuvuka salama. Wale ambao watavukia Poland, wale ambao watavukia Hungary, mwisho wa siku wote wasafiri salama ili waweze kurejea nyumbani salama na kuungana na familia zao. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Tuendelee kufahamisha kadri ambavyo tunazipata ripoti kutokea Ukraine.
Wanaume na wanawake. Wanaume akifika wao ndo kundi lako. Fika huko Poltava, hatujui changiaje, hatujui kuna kundi gani, hatujajua. Wakiwa na mpangilio mzuri tutaingia kwa pamoja. Akiwa mpangilio mzuri chukua kundi lako ingia nalo kwenye. Umeelewa? Tunaanza. Salum. Salum tunakuwa na Umeelewa? Na Hussein. Jamani, mnamjua?
Mnamjua?
Tunaenda tena.
Wanajua Kirusi.
1, 2, 3, 4, 5.
Oa. Mimi niko hapo.
Tunakwenda tena. Kwenda tena. Tunakwenda sawa? Hiyo wili huko. Moja. Mango. 3, 4, 5. Sawa. James, kundi lako James. Kundi lako hili. Hili hapa.
Ah, tupo hapa, sio hapa.
Sawa. Sawa. Pichu.